Si ndio? Yes. Na watakuja kuzoea. Wacha wapige kelele kidogo kwa sababu hawajazoea. Watazoea kwamba hii State House ni ya Wakenya wote. Wale wako na nini watafika, wale hawana watafika, kwa sababu hii ni nyumba ya taifa letu la Kenya, na kila Mkenya akipata nafasi atembee hapa, asiulizwe maswali na mtu yeyote. Na kwanza wewe ambaye unauliza maneno ya State House, mimi ndio rais, ndio mwenye kutoa amri ya nani anakuja hapa, nani sikuja hapa. Wewe unaongea pale kama nani? Sijui kama naelewana. Tuko pamoja? Hata mpaka unaulizana mambo ya chakula. Sasa wewe, chakula si yako, mwenye kupika si bibi yako, mwenye kualikana si wewe, mahali watu wameketi si kwako. Wewe unauliza State House nini? Mimi ndio kusema hapa ama namna gani? Si ndio? Kwa hivyo nyinyi karibuni sana State House, karibuni kabisa. Na wakiendelea endelea nitawakaribisha tena, alafu nione ile watafanya ama namna gani? Yes. Na mambo ya chakula, hata hamkupata chakula ya kutosha, ningechinja. Sasa mtu mwenyewe ako na tumbo kubwa, alafu unauliza mambo ya chakula, ati sijui nani amepeleka tumbo. Kama ilikuwa ni mtu ya kubebana matumbo, si ni wale wako tumbo kubwa ndio wangekuwa wanaulizwa. So nyinyi, hata mimi nikitembea natembeanga na tumbo yangu. Ala ama nikipata chai nakunywa, nikipata ndoma namna hiyo, tukiendelea. So hiyo ni maneno ya kuulizana mambo ya tumbo, ni ujinga ama namna gani jameni? Nyinyi karibuni hapa, karibuni sana. Na hata sio chakula peke yake, hata nitawapanga. Ala. Namna hiyo. Mnanielewa? Nitawapanga. Kwa sababu kabisa najua watu wa ndio safari pamoja. Sijui kama tunaelewana. So nataka niwaambie viongozi, wewe ambaye unajifanya wewe ni kiongozi, wacha matusi, wacha madharau, wacha kiburi. Sio heshima kutukana maaskofu wameketi kama hawa ati ni watu ya tumbo. Sio heshima kutukana Wakorino hawa viongozi wote, watu wako na heshima, wazazi wako na watoto wao, wako na familia zao. Kwa sababu yako ya kiburi na madharau na matusi unawatukana. Respect yourself, my friend. Tunaelewana? Tuko pamoja? Tuheshimiane katika taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niwashauri, kuna watu matapeli wanataka kuwa madalali, brokers, ya kusema hauwezi kwenda State House bila ya kuniuliza ruhusa. Nyinyi Si mumetoka kwenu? Si hapa tuko na wanaume wako na manyumba yao? Si wamama wako na nyumba yao? Kuna mwanaume anauliza mwanaume mwingine ruhusa? Kuna mwanaume anauliza mwanaume mwingine ruhusa? So huyo ambaye anatuambia ya kwamba ati watu hawezi kufanya chochote bila ya kumuuliza ruhusa, nani yeye ni ndio nani? Who is he? Eh? Si ni mtu tapeli tu, mtu conman. Mtu ambaye unataka kuchukua watu unafanya kuwa wewe ni slave trader, mtu ya kuuza watu. Unawatukana watu ati ni wasaliti, sijui nini. Mimi nataka niwaeleze, usaliti ile mbaya sana ni usaliti wa kusaliti taifa letu la Kenya, kujaribu kugawanya wananchi wa taifa letu la Kenya, kujaribu kulete chuki na ukabila na kutukana watu ambao wako na heshima. Hiyo ndio usaliti wa mwisho. Kusaliti watu na kuwaita majina ati sijui wameenda na tumbo, sijui ni nini. That is the greatest betrayal by any leadership of its citizenship. So msikuwe na wasiwasi, hawa hawawezi kufaulu, they will go nowhere. So tutashirikiana, tutafanya kazi kwa pamoja, na hii jamii iko hapa. Nilisikia mtu mmoja hapa akisema, actually ilikuwa ni Bwana Muraya, anasema hapa tutaongea Kiswahili ambayo itachanganyana na Kikikuyu. Si namna hiyo? Hiyo inakubalika. Hapa inaongelewa lugha zote. Hapa inaongelewa lugha zote. Niguo kana tiguo? Hapa inaongelewa lugha zote. So ukifika hapa ukitaka kuongea Kikuyu endelea, ukitaka kuongea Giriama songa mbele, ukitaka kufanya ile ingine hapa ni hapo. Si namna hiyo? Mimi nafikiri ili tumalize, tunataka ijulikane watu ya Korino walikuwa hapa, ndio mtu akitaka kufanya ile anataka kufanya afanye, si ndio? Kwa hivyo nataka tusimame tuimbe. Ngai wakwa, Ngai wakwa, wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania.
Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania.
Urogoshwo, urogoshwo,
Ĩniĩ ũrogocwo wĩ wa magegania.
magegania.
Ũrogocwo, ũrogocwo, ũrogocwo wĩ wa magegania.
Wambarario, wambarario,
Wambarario wĩ wa magegania. Wambarario.
We monene,
Ngai witũ
we monene, we wa magegania. We monene, we monene, we monene, we wa magegania. Bwana Yesu asifiwe. Jesu nĩ mũrĩithi. Si namna hiyo ama namna gani? Si wajue tulikuja tukaimba, ndio vile watafanya wafanye, ama namna gani jameni? Kwa hivyo nyinyi mnakaribishwa hapa na msiondoke hivi haraka haraka. Lazima niwapange. Basi mimi nimefurahi sana vile hawa maaskofu wameuliza, wamesema kabla hawajarudi nyumbani wanataka wapitie pale mahali tunajenga kujenga college kesho, ndio sasa waende waombe hapo, Ndio nitafute contractor wiki ijayo ujenzi ianze, wakati hiyo sehemu imeombewa. Kwa hivyo, ndugu viongozi, asanteni sana. Ndugu wa Kristo, nawapenda sana. Mwathani amurathime. Mungu awabariki. Thank you very much.